Wakazi wa Samburu Magharibi na vitongoji vyake wamelalamika kuhusu uhaba wa maji katika eneo hilo. Wakazi hao wanasema kuwa wamelazimika kusafiri mbali kutafuta maji na sasa wanataka serikali kuu na vilevile ile ya kaunti ya Samburu kushughulikia tatizo hilo.
Jinsi wahenga walivyosema maji ni uhai, uhalisia huo unabainika katika eneo kame la Loosuk huko Samburu Magharibi, ambako wakazi hutembea mwendo mrefu kutafuta bidhaa hiyo adimu kwa matumizi ya nyumbani na pia mifugo.
Tunaenda mbali kutafuta maji. Siku ingine unakuja umechoka, ukiwa unaumwa na mgongo, kisha unaumwa. Kila siku tunaenda.
Siku senda tuko na shida ya maji sana, kwa sababu hata saa zingine unaweza taka kupikia watoto chakula ama waoge hata asubuhi wakienda shule, maji ni shida. Tuseme hata kuoga saa zingine unapata shida mpaka ya maji ya kuoga.
Baadhi ya kina mama tuliozungumza nao wanadai kuwa ugumu wa kusaka maji umewanyima hata fursa ya kujirembesha kutokana na kubeba maji vichwani na mgongoni.
Ukitembea hii kijiji yote, wamama wamekonda, hata nywele imeisha kwa kichwa. Naomba serikali uchimbie maji yakuwe karibu.
Katika lalama zao, kina mama hao wanasema tatizo hilo limechangia kudorora kwa viwango vya elimu katika eneo hilo. Wakazi hao hutegemea maji yanayosambazwa mara moja kwa wiki au kutafuta maji hayo kutoka maboma ya watu binafsi.